Nilikuwa naishi Dar es Salaam. Nilikuwa natumikishwa. Mara ya kwanza nilikuwa natumikishwa bila kujijua. Nilipoenda Dar nikajua natumikishwa.
Ndiyo.
Maana nilikuwa napenda sana kulala na kioo usiku.
Kioo
Nilipokuwa napenda kulala na kioo, nilikuwa napenda kuelezea shangazi yangu kwa naishi naye, akaniambiaje, Anifa, kwa nini unapenda kulala na kioo?
unacho hapa ndio hichi, nione kile
Kilikuwa kizima kile.
kilikuwa kizima.
Kikubwa kabisa.
Haya, shika basi, toa ushuhuda na kitu. Unasema unatoa ushuhuda na kile kitu.
Kioo chenyewe ni hichi hapa, kilikuwa kizima.
Ulikuwa unatumikishwa na kioo.
Hiyo siku sasa shangazi akakichukua, sasa mimi sikujua shangazi wa Arusha akamtumia mafuta, akakipaka usiku.
Ndiyo.
Usiku wa manane kikapasuka pasuka. Aya, akakitupa nje asubuhi.
Ndiyo.
Nikamuuliza shangazi, kioo kiko wapi? Akaniambia kioo kimepasuka. Nikamwambia kimepasuka? Akasema yeye kimepasuka, nimeshakitupa. Nikamwambia sasa tutakaje bila kioo? Akaniambia hamna kununua kioo hapa ndani. Sasa mimi nikaa nateseka, kwani siwezi kuishi bila kioo. Siku hiyo nafagia nje, yaani nafagia tu nje nikakikuta tena hichi kizima hapa, nikakikuta hichi kikubwa, nikasema hichi kioo sio nikiokote. Kuna wewe niambia okota, nikakiokota, nikakifuta, nikakificha, ndio nimefika kanga nikakificha huko, nikaingia nacho ndani, nikaenda kukificha kwenye nguo.
Ndiyo.
Shangazi akatoka chumbani akaniambia, Anifa, mbona kama umerudisha kioo ndani? Nikamwambia hamna, sijarudisha. Akaniambia umekirudisha na nikaa kwenye begi lako, nenda kakilete. Nikamwambia hamna, maana hakipo.
Ndiyo.
Nikamrudishia, lakini kioo nilikuwa ninacho ndani.
Na hiki kioo kilikuwa kinakusaidia kwa kazi gani?
Mimi nilikuwa sielewi, kile ikifika tu usiku lazima niangalie kwenye kioo ndo nilale au nilale nacho pembeni. Ikifika usiku naona kitu vya ajabu ajabu, watu usiku saa nyingine nalala naona mtu ananiita njoo njoo, naamka natembea ndani lakini sijielewi.
Ukienda nakwambiaje yule mtu?
Kabla sijafika lazima tu tayari watakuwa wameshaamka na wananiambia unaenda wapi? Ndo nashtuka nasema na ingine mimi nashtuka sema hivi kwani nilikuwa naenda wapi? Nashtuka ndo narudi kulala. Saa nyingine shangazi alikuwa na mimba, wananiambia mchukue mtoto, naambia mimi sitaki.
Wakasema mchukue mtoto.
Namwambia mimi sitaki.
Wale waliokuwa nakuijia.
Namwambia kwani amefanya kosa gani mpaka unamchukua mtoto? Mbona mimi anakaa tu na mimi vizuri?
Kwa hiyo walikuwa nakwambia umchukue mtoto
Nimchukue mtoto akiwa na mimba miezi 7. Naambia mimi sitaki.
miezi 7.
Namwambia mimi sitaki.
Ndiyo.
Haya, akajifungua mtoto, alipojifungua mtoto siku hiyo akaja usiku akaniambia nyinyi si mna mtoto? Namwambia tunasema chukua dawa. Usiku naamka sana kuja nimefungua nguo nataka nichukue dawa, nikaipangusa kwenye mtoto, nikamwambia mimi sitaki. Hapo sasa nilikuwa wakinisikia maombi naenda nakaa, lakini nateseka, siwezi kabisa, nataka tu ni maombi.
Huyu aliyekuwa anakutokea anakupa kazi alikuwa ni mwanamke au mwanaume?
Si wajui maana wako wengi, sauti ziko za wanawake na wanaume, yaani siwaoni, ni wengi.
Walikuwa ni wengi. Ndiyo.
Nikaendelea hivyo kufuatilia maombi, nafuatilia maombi. Siku nyingine hata naumwa na kitovu, namwambia shangazi naumwa, ananiambia paka mafuta. Kuna roho inaniambia usipake, kaa hivyo hivyo. Saa nyingine ananipaka mwenyewe kwa kunilazimisha mwili mzima. Nikienda kulala naumia, nateseka. Siku hiyo yani nimekaa kwenye maombi, wakanipiga usiku, wananipiga tu, napiga kelele.
Wanakupiga kwa sababu gani? Umeshindwa kufanya kazi.
Hapo nimeenda kwenye maombi na mimi wananipiga, napiga kelele, lakini hamna mtu anayenisikiliza wala anayenisikia, mpaka naita kabisa.
Na hichi kioo umekaa nacho muda gani?
Kama miezi 5 hivi, 6 hadi 7.
Kama miezi 5. Kule ulikuwa unafanya kazi gani?
Alikuwa nikiwa tu nyumbani, sifanyi kazi yoyote.
Ulikuwa nyumbani. Okay.
Nikaendelea.
Mwisho wa yote ikawaje?
Mwisho wa yote ndo shangazi akanamwonyesha shangazi kitu, maana mimi kila kitu kitakachonitokea naambia shangazi leo ameniambia hivi na hivi. Anampigia shangazi wa Arusha, anambia ni hivi na hivi.
Shangazi wa Arusha yuko wapi?
Yule
Okay, karibu. Hebu njoo shangazi wa Arusha. Jamani, si lazima tupate kitu hapo. Haleluya. Sasa mtu anampa kioo, lakini wanamwambia tuletee mtoto. Mtoto huyo sasa amejifungua, lakini bado anasema tupe tena mtoto. Lakini nini? Kioo ndio kinawapa ramani. Hebu tuambie kidogo.
shangazi wa Arusha akamwambia mwekee mafuta ya upako kwenye mafuta yake ya kujipaka. Sasa ile mafuta nikijipaka kabisa, shangazi mafuta umeweka nini? Akaniambia
Anifa Asmani, umeshinda vita. Kuna roho ya utumishi. Ndio maana umekuja mahali hapa, umekuja kukombolewa na utamtumikia Mungu. Amen. Hebu shangazi wa Arusha, unajua nini siri ya mtoto? Shuka maiki, hebu atupe kidogo kwa ufupi umalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa.
Amen.
Kwanza namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Asmani.
Mwanzoni ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Zena Asmani.
Na sasa hivi unaitwa nani?
Glory Asmani.
Ndiyo, karibu Glory.
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Wow.
Namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Nayoth Uponyaji Makimbilio.
Ndiyo. Ndiyo.
Kupitia kuokoka mimi na ndugu zangu wote wanaokoka na watazidi kuokoka. Namshukuru Mungu. Kipindi huyu ni shangazi yangu, mtoto wa kaka yangu niliofuata, alienda kwa shangazi yake Dar es Salaam, lakini sikujua kama ana hii nguvu inamtesa.
Ndiyo. Ndiyo.
Kufika kwa shangazi yake kule, tulikuwa tunafanya maombi na shangazi yake, ananiambia mimi dada ni mjamzito, niko hivi. Nikamwambia endelea kumuomba Mungu. Siku moja akaniambia kuna vitu navisikia kwenye mwili wangu, kwenye yaani najisikia vibaya. Nikamwambia ngoja niongee na mama ni aombe mafuta nikutumie. Kweli nikaomba mafuta hapa nikamtumia, akaenda Dar es Salaam.
Ndiyo.
Akasema huyu shangazi yako anataka na kioo kwenye mto, lakini sielewi maana yake. Nikamwambia chukua mafuta paka kile kioo, kama ni kibaya kitavunjika. Basi akapaka ile mafuta usiku, maana kikavunjika.
Ndiyo.
Baada ya kuvunjika, huyu alipolala akakuta kioo hakuna. Usiku akawa wanadai wanamfuata, anambia unatuchelewesha, kioo kiko wapi? Akaenda kugongea shangazi yake, shangazi, shangazi, saa 7 usiku, nipe kioo changu. Shangazi anambia kioo kimevunjika sina. Akaniambia nipe kioo, maana mimi nasubiriwa na ambao nachelewa, nipe kioo. Akasema ameteseka kuanzia saa 7 mpaka saa 11 amesimama mlangoni haendi kulala, anahitaji kioo.